Upendo kwa wale ambao wametufikisha kwenye mafanikio fulani. Ni ukweli usiopingika, sote tuliopo hapa Mwenyezi Mungu ametupatia mafanikio fulani ya kuonekana kwa macho ya kibinadamu au yasiyoweza kuonekana kwa macho ya kibinadamu. Kila mmoja akirudi katika historia ya maisha yake anaweza akaona sehemu fulani kuna mkono wa Mwenyezi Mungu, sehemu fulani kuna baraka ya Mwenyezi Mungu, sehemu fulani kuna neema ya Mwenyezi Mungu ambayo ilininyanyua, pengine ndio ambayo imenifikisha hapa nilipo. Kila mmoja ana mafanikio yake ya kuonekana kwa macho ya kibinadamu au yasiyoweza kuonekana kwa macho ya kibinadamu. Lakini mara nyingine tumejishikamanisha na mafanikio haya, yametufanya tuyakumbatie hivi, tusahau yule ambaye ametufanikisha, tusahau yule ambaye ametushika mkono, tusahau yule ambaye ametufikisha katika mafanikio hayo. Hilo ni moja kati ya mapungufu yetu wanadamu. Unaweza kumuomba Mwenyezi Mungu au kafikiri tu katika nafsi yako wewe mwenyewe kufikia mafanikio fulani. Kweli kibinadamu kaonekana una struggle, umehangaika na umefikia katika mafanikio yako. Baada ya kufikia hapo, unasahau kama nyuma yake ya mafanikio hayo kuna Mwenyezi Mungu. Nyuma yake kuna mkono ambao ulikunyanyua mpaka ufike hapo ulipofika. Badala yake sasa unajiona ni mjanja, unakumbatia yale mafanikio yako, na yule aliyekufikisha kwenye mafanikio hayo unamuona hana thamani, huna upendo kwake. Umeomba hali njema ya maisha, Mungu amekujalia, kama ni utajiri vyovyote vile, lakini hata ukiambiwa toa zaka, unatoa sawa na yule ambaye Mwenyezi Mungu amempitisha katika maisha ya kawaida kabisa ya chini. Kama huyu ameweka ahadi ya zaka mwaka mzima shilingi 20,000, hata mimi naandika shilingi 20,000 ndio ahadi yangu ya zaka mwaka mzima. Lakini hebu angalia mafanikio ambayo Mungu amekupatia yanaendana na hiki ambacho unaonyesha upendo kwake. Umeomba kama mwanadada, umeomba kupata mume, au kijana umeomba kupata mke, mchumba umempata. Baada ya kumpata, unaanza sasa kuishi maisha ambayo yako kinyume cha mapenzi ya yule aliyekufanikisha kupata mchumba. Unaishi maisha ya uchumba sugu, maisha yaliyo kinyume cha mpango wa Mwenyezi Mungu. Lakini uliomba kupata mke na umepata. Kwa nini usimrasimishe sasa kupitia baraka ya Mwenyezi Mungu? Unaendelea kuishi tu maisha hayo, na hata pale ambapo mchumba wako hapendi mwingie katika maisha ya ndoa, unaendelea kumkumbatia tu hivyo hivyo na kumweka Mungu pembeni. Upendo wa Mungu unaweka pembeni. Tunakumbatia yale mafanikio, tunasahau alipofikisha kwenye yale mafanikio. Ndugu zangu, tumesikia masimulizi ya somo la Injili ambalo tunasikia Petro akiwa na mitume wenzie anawaambia, jamani, mimi nakwenda kuvua samaki. Baada ya kuwepo ndani katika jengo wamejifungia, hawaoni hatima ya maisha yao inakuwaje. Na bora kurudi sasa katika shughuli zile za kawaida ambazo tulikuwa tumeziacha huko. Na wenzio wanamwambia, nasi tutakwenda pamoja nao. Wanakwenda wanavua samaki usiku kucha, hawapati kitu mpaka inafika alfajiri. Kristo anawatokea. Kristo anawauliza, mna chochote? Wanajibu, hakuna kitu, mmefanya kazi usiku kucha. Anawaambia, tupeni nyavu zenu upande wa kuume wa jarifa. Wanafanya hivyo na wanapata mafanikio mazuri sana, wanapata samaki wengi sana. Nimeambiwa 153. Usichukulie kama vipeleke vitu hivi, samaki wa maana. Baada ya kupata mafanikio Yesu anamwambia Petro, Petro mwana wa Yohana, unanipenda kuliko hawa? Neno hawa lina maana mbili: hawa samaki waliovua, hawa mitume wenzio. Unanipenda kuliko hawa? Hawa samaki, yani mafanikio aliyopata, au hawa wanafunzi wenzio waliokuwa pale? Simoni Petro kwa haraka anatambua kwamba mafanikio haya ni kwa sababu ya baraka ya Kristo, na hivi hana sababu ya kutoonyesha upendo kwa Kristo. Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Anapewa wajibu, lisha kondoo zangu. Anaulizwa mara ya pili, anajibu vile vile, anaonyesha kuthibitisha bado upendo wake kwa huyo Kristo aliyefikisha kwenye mafanikio haya ambayo yeye hakuyapata usiku kucha. Anaulizwa mara ya tatu, kidogo anapata kigugumizi, lakini bado anatambua na anasema, Bwana, wewe wajua yote, wewe wajua kwamba nakupenda, tunza kondoo zangu. Anapewa wajibu. Ndugu zangu, Petro amefanya kazi usiku kucha na wenzie. Huyu ni mahiri katika uvuvi, asingeweza kwenda kuvua kipindi ambacho si cha kupata samaki, maana samaki wana misimu yao. Mpaka anakwenda baharini ni kipindi kweli cha kupata samaki, lakini ikawa kinyume cha matarajio yake. Wakafanya kazi usiku kucha pasipo kupata chochote. Lakini kwa neno la Kristo, kwa nguvu ya Kristo, kwa neema ya Kristo, kwa baraka ya Kristo, wanapata mafanikio ya samaki wengi. Lakini licha ya kupata mafanikio haya, Petro hajishikamanishi na hawa katika maana hawa samaki, wala hajishikamanishi na hawa katika maana ya hawa wale wanafunzi wenzie. Bado anaonyesha upendo kwa Kristo. Anapoambiwa unanipenda kuliko hawa, anasema ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Anapewa wajibu, na anapoulizwa mara ya tatu anaambiwa nifuate. Anaacha mafanikio haya, anaelekeza macho yake, nguvu zake kwenye upendo wa Kristo aliyokiri, anamfuata. Nimesema wewe na mimi tunayo mafanikio mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu ametufanikisha, lakini mara nyingine tumejishikamanisha na mafanikio haya, tumesahau kuonyesha upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha kwenye mafanikio haya. Tupo ambao ilikuwa ni hamu na tamaa ya mioyo yetu kuwa na maisha mazuri, na kweli tunayo hayo maisha mazuri, lakini kwa namna gani tunaonyesha upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha kwenye hayo maisha ambayo tuliyatamani? Ni kwa namna gani tumeonyesha upendo wetu kwa Mungu kwa kutufikisha katika hayo mafanikio ambayo tuliyatamani? Tupo ambao miaka nenda miaka rudi tunatamani kupata ajira na Mungu anatupatia ajira. Ni mara ngapi sasa umetumia mafanikio yako hayo ya ajira kuonyesha upendo wako kwa Mwenyezi Mungu? Nimesema tupo ambao tumefanikiwa kupata wake au waume ambao ilikuwa ni hamu na tamaa ya mioyo yetu. Lakini ni mara ngapi umetumia mafanikio hayo ya kupata kile ambacho ulikitamani kuonyesha upendo kwa Mwenyezi Mungu? Badala yake Mungu tumemweka pembeni, tunaishi maisha yetu, mimi na mchumba wangu, na hata ndoa hatuhitaji kubariki. Lakini bado tumeendelea kukumbatia yale tu mafanikio hayo na kukumbatia mume au mchumba. Upendo kwa Mungu na uweka pembeni, sitambui tena mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Bado Ajira ambayo Mungu amenipatia, na hata sikumbuki tena yule aliyonifikisha kwenye ajira hii, kiasi kwamba nionyeshe upendo kwa Mungu kwa kunifikisha katika ajira hii. Bado nakumbatia mafanikio yangu, kama ni mali, kama ni utajiri, pasipo kuonyesha upendo kwa Mwenyezi Mungu ambaye amenifikisha katika utajiri huu au hali njema hii ya maisha. Tumuige Petro, pamoja na mafanikio aliyoyapata kupata samaki wengi, bado anaendelea kukiri upendo kwa Kristo, na anapoambiwa nifuate, anamfuata. Lakini mara nyingine ni binadamu wenzetu. Nimesema hawa katika maana ya samaki ni mafanikio, lakini hawa katika maana ya binadamu wenzetu. Ndio hiyo ambayo nimesema mnaingia katika mahusiano, ni wachumba, mke au mchumba wa kike anatamani mfunge ndoa, lakini mume anakukatalia, mimi hiyo bado sijajiandaa. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, 8, 9, na watoto watatu, wanne, lakini umeendelea kumkumbatia hivyo hivyo. Maanake unampenda huyu kuliko Mungu. Yaani mara nyingine tumejishikamanisha na mahusiano ya kibinadamu, urafiki wa kibinadamu, undugu wa kibinadamu kuliko Mwenyezi Mungu. Na urafiki huo, undugu huo, mahusiano hayo yanatupeleka nje ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini bado tumeendelea kuyakumbatia hivyo hivyo. Huku ni kuwapenda wanadamu kuliko kumpenda Mungu, ambapo Petro ameikataa hiyo, wanipenda mimi kuliko hawa? Petro akasema ndiyo Bwana, nakupenda. Ndugu zangu wapendwa, lakini wazo la pili la Kristo kumuuliza mara tatu Petro juu ya upendo wake ni kuonyesha kwamba mara muda kidogo nyuma Petro alimkana Yesu mara tatu alipoona mateso makali kwa Kristo, alimkana hadharani. Huyu tunaitumia neno baya, simjui mtu huyu. Unajua kuna tofauti ya kusema labda simjui fulani huyu. Yeye kasema mtu. Unaposema mtu, maana yake huna chochote unachokifahamu juu yake, huna chochote. Yaani kama vile unajua kibinadamu mara nyingine unaweza kutembea barabarani ukapishana na mtu ambaye humjui kabisa kabisa, ukafika mbele umepishana na fulani, hapana, umepishana na mtu tu fulani hivi, maana humjui chochote, huna chochote cha kuelezea juu yake. Kwa hiyo Petro anaposema simjui mtu huyu, maana yake amemdiliti kabisa, hana chochote anachokifahamu juu ya Kristo. Maana amemkana kweli kweli, mara tatu alimkana. Na hivyo kwa kumkana mara tatu hadharani, namba tatu inaonyesha ukamilifu. Hivyo Kristo anamtaka Petro athibitishe sasa upendo wake mara tatu hadharani mbele ya wengine. Maana yake anarikanti, anafuta tamko lake lile la mwanzo la kumkana Bwana wetu Yesu Kristo. Kama alivyomkana mara tatu, sasa anathibitisha upendo wake mara tatu kwa Kristo. Na kwa kuthibitisha upendo huo, Petro anapewa wajibu na anaupokea wajibu wa kutunza kondoo wa Kristo, kondoo wa Mwenyezi Mungu ambao ni kanisa lake. Ndugu zangu wapendwa, tujifunze kutoka katika masimulizi haya. Daima tukumbuke tulikotoka. Daima tukumbuke mafanikio tuliyokuwa nayo. Daima tukumbuke hali nzuri ya maisha tuliyokuwa nayo. Daima tukumbuke fursa njema tulizokuwa nazo. Yote hayo ni Mungu aliyetufikisha hapo. Hatuna budi kuonyesha upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa namna gani? Na kwa kuonyesha wajibu wetu mbele ya Mungu, lakini wajibu zetu mbalimbali katika kanisa. Petro alipoonyesha upendo kwamba Bwana unajua nakupenda, akamwambia okay, sawa sawa, najua unanipenda. No, alikuwa wajibu, chunga kondoo wangu. Kumbe upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu Upendo wetu kwa Kristo mfufuka uendane na kutekeleza wajibu wetu kwa Mungu na kwa kanisa. Yako mengi yanatudai katika kanisa, ambayo hayo ni sehemu ya wajibu wetu na ya kuonyesha upendo wetu kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ametufikisha katika yale ambayo yalikuwa ni tamaa na hamu ya mioyo yetu. Tuna kila sababu ya kuonyesha upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu daima afungue macho ya mioyo yetu tuweze kuona upendo mkubwa anaotuonyesha, ili nasi tujibu kwa upendo kama Petro alivyojibu kwa upendo baada ya kuona upendo wa Kristo kumfikisha katika mafanikio ya kupata samaki wengi. Tumsifu Yesu.